Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Limuru Peter Mwathi wanataka kujua haswa ni sheria gani idara ya polisi ilitumia kufanya mageuzi ya usalama wa naibu rais William Ruto Alhamisi wiki jana, jambo ambalo linazidi kuibua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa nchini.
Hata leo naambiwa ya kwamba kule bunge ati kuna watu wanataka, wabunge wamekutana ati kuongea mambo ya askari ya AP na GSU. Mimi nataka niwaambie wabunge wa taifa letu la Kenya, tafadhali tuachane na mambo madogo na mambo duni ya askari huyu ama askari yule. Mimi nataka niwaambie wabunge wetu kuna changamoto nyingi katika taifa letu la Kenya.
Tayari waziri huyo ameahidi kufika mbele ya kamati hiyo pamoja na naibu wake Karanja Kibicho na Inspekta Generali Hillary Mutyambai. Hata hivyo, naibu rais William Ruto ameshikilia kuwa kamati hiyo inapoteza muda wake kujadili hatma ya usalama wake.
Wachaneni na kupoteza muda wa bunge kujadiliana, sijui ni askari wa GSU watakuwa kwa DP ama ni askari wa AP. Mimi natosheka na askari yeyote ambaye ameletwa hapa. Wale wa AP ni professional security personnel. Wale wa GSU ni professional security personnel. Ile mimi nataka niulize bunge, watumie muda wao kupanga na kuhusisha wale wanaosimamia usalama kuhakikisha ya kwamba tuko na askari ya kutosha.
Hapo jana naibu rais alinaswa kwenye kamera akiandaa kikao na maafisa wa polisi huko Karen, huku wendani wake wakishikilia kuwa maafisa wa polisi wanatumika kisiasa. Haya yanajiri wakati mwenyekiti wa chama cha Third Way Alliance Miruru Waweru na naibu wake Angela Mwikali wamefika mahakamani kufutilia mbali uamuzi wa Inspekta Generali Hillary Mutyambai, huku akishikilia kuwa ni kinyume na sheria. Kinachosalia sasa ni wapo watatu hao watafika mbele ya kamati hiyo hapo kesho. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.